Lakini niwaombe sana ndugu zangu, kila mmoja katika nafasi yake, kila mmoja katika biashara yake, alipe kile anachopaswa kulipa. Tunachokikusanya hakiendi mifukoni kwetu. Haya yote mamiradi mnayoyasikia ni pesa tunayoikusanya kwa njia ya kodi, kwa njia ya tozo, na wakati mwingine haitoshi, tunakwenda kukopa. Tunakopa kwenye mashirika ya kimataifa, tunatozwa riba kwenye mikopo. Kuepukana na hilo, lazima tukusanye pesa yetu ndani. Kwa hiyo niwaombe sana, pamoja na changamoto zilizopo ambazo nimesema serikali tunazifanyia kazi, lakini nanyi ndugu zangu wafanya biashara, popote pale ulipo, lipa kile unachotakiwa kulipa ili twende na ule mtiririko wetu wa kujenga taifa letu. Ndugu zangu, nilishasema nitarudi kwa ziara rasmi, lakini nimalizie niseme tu, nitoe shukrani. Shukrani kwa mapokezi makubwa haya, lakini shukrani kwa zawadi ambazo kupitia nyinyi mkuu wa mkoa amenipa mimi na msafara wangu. Na ni kweli nilipokwenda Namibia katika kuzungumza biashara, biashara ambayo iliwafurahisha zaidi ilikuwa ni mchele wa Mbeya. Wenyewe wanasema Mbeya rais. Sasa kama mchele wa Songwe ni mzuri zaidi kuliko ule wa Mbeya, tutakapouonja na wenyewe tutautafutia soko. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ziada. Lakini naomba mkurugenzi wa halmashauri kama yuko hapa, panda hapa nikuoneshe kitu. Umeona kale katoto? Marahaba, salama. Alikuwa nyuma nyuma kule, kapenya penya, wakamzingia, nikamwambia hebu mleteni mbele. Yule pale na gongo lake. Sasa nataka atengezewe mguu wa bandia, na gharama italipa ofisi yangu. Kwa hiyo ofisi yangu itakutafuta kuanzia kesho, msaidie, mpeleke hospitali. Kama ni kuletwa Dar es Salaam kwa vipimo aletwe, lakini afanyiwe mguu wa bandia. Asante sana. Songwe oye! Tunduma oye! Ndugu zangu nawashukuru sana na Mungu awabariki. Tutaonana nikija ziara rasmi. Leo nilisema nipite tusalimiane.